Kwa ahadi za Bwana zimehakikishwa ya kwamba hata iweje ni lazima hiyo ahadi ipate kutimilika. Kwa nini? Mungu njia zake ni kamilifu na ahadi zake zimekamilishwa. Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka ujifunze kitu kimoja, kwamba hakuna baraka yoyote, haleluya, hakuna baraka yoyote kutoka kwa Bwana itakayomfikia mwanadamu yeyote pasipo kutanguliwa na ahadi kwanza. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amina.
Yaani hivi, hakuna baraka yoyote kutoka kwa Bwana itakayomfikia mwanadamu pasipo kutanguliwa na ahadi kwanza. Kwa maana hiyo, ahadi ya Bwana ni njia ya baraka za Mungu kwa mwanadamu.
Amen.
Sawa? Kwa kabla ya baraka huwa inatangulia ahadi. Hiyo ahadi ndio huwa inazaa baraka. Amen.
Amina.
Kwa ndio maana nasema hivi, ahadi ya Bwana ni njia ya baraka za Mungu kwa huyo mtu aliyepewa hiyo ahadi.
Amina.
Kwa lugha nyingine, unapaswa kuwa makini na kila ahadi ambayo Mungu anaitamka kwenye maisha kwako. Maana kama Mungu ni alivyo mwaminifu na njia zake ni kamilifu, vivyo hivyo na ahadi yake imehakikishwa. Kwa kama imehakikishwa, kwa ili baraka iweze kuja ni lazima ahadi kwanza itangulie, ambapo ahadi hiyo italeta hiyo baraka ambayo Mungu ametamka kwa kama ahadi.
Amina.
Kwa lugha nyingine, ahadi ni baraka ambayo haijavaa mwili. Hujanielewa. Ahadi ni baraka ambayo haijavaa mwili. Ikiwa haijavaa mwili au ipo katika ulimwengu wa roho, inaitwa ahadi. Ila ikikufikia wewe haiwi ahadi, inakuwa utimilifu wa ahadi ambayo ni baraka.
Amina.
Ama? Kwa lugha nyingine, kwa kama ahadi ni baraka ama muujiza ambao haujavaa mwili, it means ya kwamba ili upate huo muujiza, ili upate hiyo baraka iliyovaa mwili, ni lazima ufahamu namna ya kutunza hii ahadi. Kwa maana pasipo hiyo ahadi hakuna namna ambayo utaweza kuona hiyo baraka. Amen.
Amina.
Watu wa Mungu, tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa ili mwanadamu aweze kuushuhudia ukuu wa Mungu kwenye maisha yake, ili aweze kuyaona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yake, ni lazima awe na uwezo wa kushika kila ahadi ambayo Mungu amempa na ajue kuitunza na kuilinda hiyo ahadi. Akiitunza na kuilinda hiyo ahadi, hiyo ahadi ndiyo itapata kumzalia kitu kinaitwa baraka. Amen.
Amina.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 6 13 hadi ile 15. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 6 na ule mstari wa 13 hata ule wa 15. Anasema maneno haya. Anasema maneno haya. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Kwa basi, kwa lugha nyingine ni kwamba hakuna Ibrahimu baba imani aliyebarikiwa kama hajaitunza ahadi ya Bwana ya kubarikiwa.
Amina.
Amen.
Amen.
Anasema hivi, Mungu alipokwisha kumwapia Abrahamu, akamwambia kwamba kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha. Sasa ili Abrahamu aweze kuipokea ile ahadi ya Mungu, ilimpasa yeye Ibrahim aweze kuitunza ile ahadi.
Biblia inataja mambo mawili hapa ambayo Ibrahimu aliyafanya ili kuitunza ile ahadi ya Mungu kwake ikaweza kuzaa muujiza wa kwake.
Amina.
Biblia inasema hivi, ule mstari wa 14 na ule wa 15. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo Ibrahimu alivifanya ili ahadi yake Mungu ipate kuvaa mwili wa baraka kwake, ilimpasa awe mvumilivu kwa kuvumilia ile ahadi ambayo Mungu ametamka na kuitangaza kwake. Amen.
Amen.
Kumbuka, ahadi ya Mungu imehakikishwa. Amen. Kwa hiyo itatimia, lakini haitatimia kwa wakati unaotaka wewe, bali kwa wakati ambao imehakikishwa kwamba wakati huo itakuwa dhahiri. Kwa ili uweze kuipokea, ni lazima uitunze ahadi ile kwa kuhakikisha kwamba unakuwa mvumilivu kwa kuvumilia ile ahadi mpaka itokee. Watu wengi leo hawabarikiwi, sio kwamba Mungu hataki kuwabariki, hapana. Ametamka maneno mengi ya ahadi kwenye maisha yao ambao ndio hiyo baraka wanaohitaji, lakini wakakosa kile ndio uvumilivu wa ile ahadi, na kwa sababu hiyo ahadi haijatimia. Haina maana ya kwamba kutokutimilika kwa ahadi ni kwamba Mungu ni mwongo, hapana. Biblia inasema hivi, njia ya Mungu ni kamilifu. Amen.
Amina.
Njia ya Mungu ni kamilifu, na akiahidi ni lazima atende.
Amen.
Kwa kinachofanya usione ahadi ya Mungu ikitimia kwako sio Mungu. Kuna mahali wewe hujapafanya. Kuna namna wewe hujakaa kwenye ule mstari. Kumbuka, ahadi ndiyo njia ya kuruhusu baraka za Mungu zikufikie. Kwa ukicheza vibaya na ahadi, umecheza vibaya na njia yako. Na kama umecheza vibaya na njia yako, umefunga ili baraka ya Mungu isikufikie. Yamkini hujanielewa. Yamkini hujanielewa. Tusome hiyo Ibrania 6:11 hadi ile 12. Kuna vitu vitatu hapa, viwili pia wameelezea. Anasema hivi 11. Ngoja tuanzie 9 ili uweze kuelewa vizuri. Anasema hivi, lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Amen. Mstari. Kwa ahadi za Bwana zimehakikishwa ya kwamba hata iweje ni lazima hiyo ahadi ipate kutimilika. Kwa nini? Mungu njia zake ni kamilifu na ahadi zake zimekamilishwa. Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka ujifunze kitu kimoja, kwamba hakuna baraka yoyote, haleluya, hakuna baraka yoyote kutoka kwa Bwana itakayomfikia mwanadamu yeyote pasipo kutanguliwa na ahadi kwanza. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amina.
Yaani hivi, hakuna baraka yoyote kutoka kwa Bwana itakayomfikia mwanadamu pasipo kutanguliwa na ahadi kwanza. Kwa maana hiyo, ahadi ya Bwana ni njia ya baraka za Mungu kwa mwanadamu.
Amen.
Sawa?